Wa jamii iliyo nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni kiongozi wa jamii iliyoko nyuma yako. Sasa kama wewe ni kiongozi, baada ya kumpa Yesu maisha kama Bwana na Mwokozi, wewe hauishi kama mtu wa kawaida, unaishi kama mwelekeza njia, watu wamjue kule uliko kujisajili. Bwana tusaidie.
Amen.
Sasa wengi pamoja na kuwa wameokoka wamekosa kuelewa kwamba wao ni akina nani mahali hapa. Ndio maana anaweza akasema hilo jambo linamhusu mzee wa kanisa, hilo jambo linamhusu fulani, lakini wewe ni kiongozi wa watu wasiomjua Mungu kumjua Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni kiongozi, na kama kiongozi lazima unapopewa jukumu la kazi fulani, lazima upewe shule ya kukuimarisha ufanye kazi ya Mungu kiusa. Bwana atusaidie.
Amen.
Naomba tusome katika kitabu cha Luka sura ile ya 22 mstari wa 31 na wa 32. Maandiko matakatifu Luka, Injili ya Luka sura ile ya 22 mstari wa 31 na wa 32. Na neema ya Bwana Yesu iwe pamoja na msomaji. Amen. Na moja na wa 32.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anamwambia Petro, Simon, anasema Simoni, Simoni, tazama nanyi mtapepetwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Sasa mtu uliyeokoka, unapoingia kwenye shule ya wokovu, lazima Bwana afanye kozi ya kukupepeta. Bwana tusaidie.
Amen.
Lazima afanye kazi ya kupepeta. Kwa hiyo kuna wakati unajiuliza, kwa nini nimeokoka afu napitia majaribu? Yawezekana nimetenda dhambi. Bwana anakupepeta. Kama umesimama vizuri, basi unabaki, alafu ukawafundishe wengine wamjue Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna wakati umenung'unika kwa jaribu ulilonalo, kwa sababu haujajua ya kwamba wewe unapoongoka, unapoamini, kuna saa ya kupepetwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Kuna saa ya kupepetwa. Ukishampa Yesu maisha, unaweza ukashangaa hali yako inakuwa ngumu kuliko ile ya kwanza. Sasa kama haujakaa vizuri, kama ni majani, ungo ukianza kupepeta utadondoka, utajikuta kama ni hapa uko mahali pengine. Bwana atusaidie. Kwa sababu haujajua wewe ni nani. Bwana atusaidie. Sasa Yesu anamwambia Petro kwamba Simoni, Simoni, saa inakuja ambayo utapepetwa. Bwana atusaidie.
Amen.
Anasema utapepetwa, saa ya kupepetwa imefika. Lakini anasema hivi, nanyi mkiongoka wafundisheni wengine. Bwana atusaidie. Sasa wewe na mimi ambao umepitia magumu, Bwana amekupitisha kwenye kozi, anataka sasa uwe na kazi ya kuwafundisha wengine. Kwamba mimi nataka nikwambie Yesu ni mponyaji. Mimi unayeniona nimewahi kupata ajali, Bwana akaniponya, ni mzima. Sio unasema we, yani ukikaa vibaya majaribu yanakusonga. Nani alikudanganya hivi? Hata wengine si wameuliza, we mbona unaugua sana? Inawezekana huyu amekosea, njia zake hazijakaa vizuri. Saa ipo ya kupepetwa. Sasa Mungu anajaribu kuzungumza na mtumishi wa Mungu Simon kwa sababu yeye alimuona kabisa kwenye maisha yake ana moyo wa kuwa karibu na yeye. Sasa Petro wakati anaambiwa hivyo Hakujua nini Yesu anakiongea. Bwana tusaidie. Hakujua nini Yesu anaongea. Ukisoma pale chini, Petro anasema, Bwana, mimi nitakuwa pamoja na wewe hata kifo. Bwana tusaidie. Yesu anamwambia saa inakuja ya kupepetwa. Anasema mimi nitakuwa na wewe hata kifo. Yesu alipomwangalia rohoni, kabisa anaongea kwa haraka. Bwana tusaidie. Anaongea kwa haraka. Na ndio maana kuna mwingine anaweza akasimama anasema iweni kama Ayubu, lakini likifika kwake unashangaa sio Ayubu, Ayumba. Bwana tusaidie. Kwa sababu ameongea kwa haraka. Hili neno la Mungu haliendi kwa emotion. Neno la Mungu linataka uhalisia wa Roho Mtakatifu mwenyewe kulikilia ndani yako. Bwana tusaidie. Simoni haelewi Yesu anazungumza nini. Simoni anachoona ni furaha na amani. Anachoona yeye ana ujasiri. Bwana tusaidie. Halafu anaanza kujipanga, nani amchokoze Bwana wangu, ataniona. Mapanga si ninayo. Lakini Yesu anachozungumzia hazungumzii kujilinda kwa mwili. Petro anasimama kwenye ulinzi wa mwili. Na huyo huyo Petro wakati limefika pepeto, Yesu anamwambia jogoo hata wika utanikana. Petro hakuamini. Bwana atusaidie. Na kuna wakati mwingine hata wewe kuna vitu Roho anakwambia kabisa wewe hapo unakokwenda unaenda kukwama. Bwana atusaidie. Unasema kwa jina la Yesu, baada kumwambia Mungu nipe neema ya kuvuka. Bwana atusaidie. Nipe neema ya kuvuka. Petro anafika wakati anamkana Yesu kama Yesu alivyosema. Na alipomkana huyo huyo Petro bado haamini, ambaye amemkiri Yesu kama Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anamwambia wewe ushetani. Bwana atusaidie, una pepo. Bwana atusaidie. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alishapepetwa, ameimarika, hakumwacha Petro. Bwana atusaidie. Kitu ninachotaka tujifunze, aliona mimi nimepepetwa, nimeshavuka, sasa nitamfundisha Petro namna ya kushika kweli. Bwana atusaidie. Petro huyu huyu ambaye alikuwa anayumba, anakata tu masikio, anafanya nini, lakini alipoingia kwenye ile shule ya matengenezo, Petro ndiye anasimama kukabidhiwa kundi. Amejaa Roho Mtakatifu. Huyo huyo ambaye alikuwa wakimjibu vibaya panga linapita, ndo anasema hivi, ni tuwatii ninyi tuache kumtii Mungu, maana tayari ndani ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza akaongea kama mtoto kwa haraka, lakini tulia kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anakutengeneza. Kama una mwaka unapita, sema Bwana najua na karibia kuhitimisha kozi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribia kuhitimisha kozi yangu. Bwana anakuvusha. Bwana anaruhusu akupe kozi ya kukuvusha ili wafundishe wengine. Hauwezi ukawa umeokoka yani mteremko, utatuimbia mbinguni tambalale. Mungu anaweka vizuizi ili ujue ya kwamba ni kozi maalum kwa ajili ya kufika mbinguni, maana anakupenda. Bwana atusaidie. Kwa hiyo maisha ya mwamini, wewe ni wakili wa Mungu hapa kuwafundisha wengine wamjue Mungu wa kweli. Usipojielewa utataka kufundishwa na watu ambao hawajamjua Mungu, wakati wewe ndio unatakiwa uwafundishe. Bwana atusaidie. Wewe ndio unatakiwa uwafundishe. Bwana atusaidie. Kwa sababu Mungu anataka akutengeneze, anaruhusu hayo mambo yapite kwako ili uwe na sababu ya kumfundisha mtu maisha ya kiroho na kumtegemea Mungu. Bwana atusaidie. Uwe na maisha ya kuwashuhudia wengine namna ya kumtegemea Mungu. Kama ni ugonjwa utapita kwako mkubwa, na wengine wanaweza wakakunyanyapaa wakasema huyu sasa tena sio wa kwetu, huyu ni wakufa. Lakini Mungu anatengeneza njia ili baadaye uambie watu katika hili bado umtegemee Mungu aliye juu. Katika hili bado Mungu anajitwalia chombo. Bwana atusaidie. Katika dhiki unayoipitia bado Mungu anataka afanye jambo kwenye maisha yako.
Sasa inafika wakati Petro huyu huyu anafika wakati yeye sasa wamemkalisha barazani, anasema kwa nini unahubiri habari za huyu Yesu? Anasema je, tuwatii ninyi kuliko kumtii Mungu? Yule yule ambaye angekuwa ameshusha panga, ila Roho ameshaingia ndani yake. Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya mtu, majibu ya haraka haraka huwa yanatoka.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Majibu ya haraka, tabia za kawaida kawaida huwa zinatoka, inabaki tabia ya Mungu aliye juu. Haijalishi wale watu wanaokupinga, wanaokunyanyasa, una uwezo wa kuwakabili, lakini unaona mbingu ushitaki kwamba mimi nikae kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni wakili wa Mungu, usijilinganishe na mtu mwingine yoyote. Bwana tusaidie. Jilinganishe na Kristo aliyekufia msalaba. Dhiki zinazokuja, magonjwa yanayokuja yana kitambo, yanapita. Bwana tusaidie. Yanapita. Yaani wewe anza wewe ione picha ya mbele, usiione ya leo. Bwana tusaidie. Yaani kuna wakati unaweza ukakaa ukatathmini ukasema huyu ndo Mungu au nimekaa kwa Mungu mwingine, lakini yeye ndiye Mungu na anabaki kuwa Mungu na anakuona hapo ulipo na bado anajivunia wewe ni mtumishi wake. Ameliruhusu, unalia, unacheka, yeye anajisikia amani, maana anajua yuko kwenye chumba cha mtihani, akimaliza awafundishe wengine. Bwana atusaidie. Mwalimu yule yule unayempenda sana, siku ya mtihani huwa wanabadilika. Bwana tusaidie. Yaani mmezoeana, inawezekana ulimrushia na vocha juzi, lakini ikifika chumba cha mtihani yeye anajiondoa, anakuja kuweka polisi aulinde au mwalimu mwingine kutoka shule nyingine. Kokotoa unavyoweza, na ikija kutokea kama ni 7 utapewa 7 chini ya 100. Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini bado kuna asilimia utaongezewa za kuhudhuria ndani mtihani. Bwana tusaidie. Bado kuna pointi utaongezwa za kutii darasani. Sasa Mungu na yeye yuko hivyo hivyo. Huyu huyu ambaye anasema Yesu Mungu ni pendo, kuna wakati atakuruhusu ukae darasani. Alafu ukikaa darasani, lengo lake anataka atoe chombo chenye nguvu.
Amen.
Bwana tusaidie. Atoe chombo chenye nguvu. Yaani sio tu ili mradi chombo, chombo bora. Sasa unapotoka kwenye ile training, unaposimama tayari ndani yako kunakuwa na nguvu nyingine. Unashangaa upo kwenye jaribu lakini una furaha. Unashangaa unapitia magumu lakini bado unamuona Mungu ndani yako. Yaani unaona watu wanasema huyu tena sio wa hapa, wewe unaona mimi ni wa hapa na bado naenda mwisho wa nchi. Bwana atusaidie. Mungu anaruhusu shule kwa watu wake. Kwa hiyo tunapoingia kwenye shule tunatakiwa tutambue kwamba tusiwe kinyume na wale walio chini yetu. Bwana atusaidie. Yaani unapopita kwenye jaribu, walio chini yako na wenyewe na mashauri.
Amen.
Ndio sasa Chale, wewe ni jirani yetu mzuri sana, lakini kwa tatizo hili kuna mtaalamu Bwana. Bwana tusaidie. Na ukiangalia shida imekukaba, unasema mtaalamu anaweza kunitoa. Yule bwana yule ni fundi. Bwana tusaidie.
Amen.
Badala ya kumwangalia yeye ambaye anazidi wataalamu wote, unashangaa unarudi kwenye utaalamu wa dunia. Na ukirudi kwenye utaalamu wa dunia unashangaa baada ya siku chache unakwambia yuko serious, yuko ICU, mara kidogo kengele mkwa ameshatutoka. Bwana atusaidie. Lakini wewe kumbuka, baada ya kuitwa Mungu anakuweka kwenye chumba hicho. Wewe unajua jaribu gani unapitia. Bwana atusaidie. Unajua mtihani gani unao. Unajua jambo gani gumu ameruhusu likukabili. Lakini simama kwa uaminifu kwa Mungu. Endelea kumtegemea Mungu kwamba Bwana, baada ya hapa mimi ni chombo kingine. Naomba tu nijaze nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba nipe uweza wako nitembee na Mungu. Naomba niwezeshe niwe mtu wa tofauti. Bwana tusaidie. Nitakayeleta mageuzi.
Unaweza ukafika wakati hata binti unaweza ukapata mchumba, lakini baadaye mchumba asionekane kwa muda mrefu, lakini endelea kumwona Mungu. Usihangaike kwenye akili yako, ameliruhusu, kuna jambo.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Kijana, unaweza ukaamua upate mchumba, alafu mambo yakawa magumu ya fedha, yaani kila unachogusa kama unakuna jiwe na vidole, hamna kinachoonekana. Kama umepaka mafuta ataonekana alama za mafuta, lakini jiwe halibadiliki. Lakini bado elewa kwamba Bwana anaweza kutoboa maji kwenye mwamba.
Amen.
Anaweza kutoboa maji kwenye mwamba.
Amen.
Maisha yako, lengo anafanya hivyo, watakao kuja nyuma yako uwe na kitu cha kuwafundisha. Sasa wewe unawezaje ukaishi tu? Yaani ukiokoka ni moja kwa moja, yaani kila kitu kiko sawa. Bwana atusaidie.
Amen.
Si utawaambia washirika mbinguni tambarare. Bwana atusaidie. Si tutafundisha watu jamani, kwa Yesu ni raha tu. Bwana atusaidie.
Amen.
Raha tunayesemea kwa Yesu ni ile ya rohoni.
Amen.
Raha ya roho, yaani haijalishi uko pagumu, lakini ndani unajisikia furaha, unajisikia amani, maana yeye ni Bwana wa amani.
Amen.
Lakini lazima upimwe, lazima upimwe.
Amen.
Watumishi tunapimwa. Bwana tusaidie. Mshirika utapimwa. Kila mtu anapimwa kwa kadiri ya kipimo kile Bwana alichokikusudia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu anapita huyo huyo, alafu kesho anakuwa genius. Bwana tusaidie.
Amen.
Mungu anataka tukomae kiroho, anataka tukue. Kwa hiyo tunaona Mungu yeye mwenyewe kupitia kinywa cha Yesu Kristo anamwambia Petro, anamwambia kabisa kwamba nanyi katika, anasema kabisa, Simoni, Simoni, wakati umefika wa kupepetwa. Bwana tusaidie. Akiwa na maana kabisa kwamba kuna wakati wa mtu wa Mungu kuifika kwenye wakati kwamba akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Bwana tusaidie.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana kusudi. Ayubu mkamilifu asilimia zote, lakini Mungu anaruhusu shetani ampepete. Bwana tusaidie. Mungu mwenyewe anamsifia Ayubu kwamba ni mtu mkamilifu, lakini Mungu anaruhusu shetani ampepete Ayubu. Bwana tusaidie.
Amen.
Imani yako ya utimilifu mbele za Mungu, kuna wakati Mungu ataruhusu upepetwe. Sasa katika kupepetwa, lazima akili yako ijue Mungu hashindwi na jambo.
Amen.
Mungu hashindwi. Na haya nilionayo napita tu. Haya nilionayo napita tu. Bwana tusaidie. Sasa kuna wakati tunachoka. Mtu anafika wakati anasema, yaani kwa hali hii mi nafikiri sisi tu basi, mi naendelea kujiweka na amani ya Bwana ili nikifa niende mbinguni. Bwana tusaidie.
Amen.
Yaani chumba cha mtihani unasema kwa kweli mimi tunaamini shule hii walimu mmenifundisha vizuri, lakini sitajaza, maana nyinyi ni walimu mtanipa saini huko mbele. Bwana tusaidie.
Amen.
Hapana, bado jikokotoe. Bwana tusaidie. Elewa kabisa Bwana hajataka wewe upotee. Bwana hataki wewe upotee. Anamwambia ni saa ambayo shetani anataka kuwapepeta, anataka kuwapepeta, lakini nimekuombea. Yesu mwenyewe anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. Bwana tusaidie. Utakapoongoka. Naomba turudi sasa hivi. Wakati Yesu anazungumza hivi, Petro alikuwa hajaokoka? Bwana tusaidie. Alikuwa hajaokoka eh? Petro alikuwa bado hajaokoka? Maana yeye ameenda kumwambia nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi. Sasa Petro anamfuata. Yaani alichokuwa hajaelewa Petro, alijua kabisa Yesu anamwambia amfuate yeye akajifanye kuwa mvuvi wa watu. Walikuwa bado wanashindana hapo. Bwana atusaidie. Na ndio maana sasa ukiangalia huyu huyu Petro anafika wakati Yesu anaendelea na mkutano, Petro anamwambia, Bwana mkubwa, ni saa ya jioni sasa, hali ya hewa ni mbaya hapa, hatuna chakula, hatuna nini, tuwaruhusu watu waende.
Bwana tusaidie.
Amen.
Na Yesu hakudharau ushauri wa Petro. Yaani pamoja na kuwa yeye ni Mungu, aliona ni mtu ambaye amemshauri vizuri. Akasema sasa hapa kwa hali ya kawaida kweli mfukoni watu hawana. Tunachotakiwa turudi wapi? Bwana tusaidie. Yesu anatumia ushauri wa Petro. Anawaambia sasa hebu jikagueni huko. Mna nini? Wanasema sisi tuna samaki kadhaa, wengine wanasema tuna mkate, tuleteni hivi. Anaviinua juu, anakula na kusaza. Petro anagundua, kumbe nina mtu wa ajabu huyu. Bwana atusaidie.
Amen.
Nini? Kukaa na Mungu vizuri kunatusaidia. Shetani anawaza kutupepeta. Ndio maana unaweza ukashangaa unakutana na changamoto ngumu. Lakini unapokaza moyo wako kumng'ang'ana Bwana, Bwana anatoa mlango wa kutokea. Bwana atusaidie. Unapokaza moyo wako kushikamana na Bwana, ndipo Bwana analitoa jibu la kweli. Ndipo Bwana analitoa jibu la kweli. Maisha yako usipokaa vizuri na Mungu, wewe mwenyewe hakuna mwingine atakuweka vizuri. Yesu anamwambia Petro kwamba mimi nimekuombea ili imani yako isitindike. Japo anaona anaingia kwenye kozi zote, atamkana, atafanyaje, lakini anasema katika hilo asije akafia jumla kiroho. Neema ya Mungu iendelee kumuinua. Petro anakana, anageuka, anatubu. Bwana tusaidie.
Amen.
Yesu anaendelea kushikamana naye na anaendelea kumfundisha. Baadaye Petro alipojaa Roho Mtakatifu, Petro huyu huyu ambaye alikuwa anaongea kwa haraka anafanya nini? Huyo ndiye anakuwa tena mtu wa ajabu. Bwana tusaidie. Na wewe kwenye maisha hayo ulionayo, hebu muamini Yesu, kaa vizuri na Yesu kwenye jaribu, shikamana na Bwana. Kwenye pito lolote, ndoa inayumba, ona kabisa Bwana yuko mtuliza dhoruba.
Amen.
Akikemea upepo utanyamaza, na mimi nitakuwa shwari. Usianze kuwaza kwamba nichomokee dirishani, sijui nibebe mabegi, yani hapa na simu ni block. Hautapata msaada kwa njia hiyo. Ukiondoka umeblock namba, gari inaroga, na wewe nauli ndio hiyo imerogea Kibaigwa. Haujaomba namba kwa mtu, nauli ndio ile ile. Wewe ulishaitoroka familia, unasema ngoja nikapoteze, mpaka nikatulize akili. Gari inaharibikia Kibaigwa. Hauna kumi mfukoni, utashangaa sasa. Nakumbuka na namba ya mzee wa kanisa, mambo yangu yalikuwa. Aisee bwana, mimi mwenzio nilikuwa nataka kutoroka lakini nimekwama gari kwa hebu nisaidie 10,000. Anambia ngoja nimpelekee mke wako simu. Usipeleke. Bwana atusaidie. Lakini ukishikamana na Bwana unauona ukuu. Mawimbi yatapita.
Amen.
Dhoruba inapita.
Amen.
Shida ulionayo inapita.
Amen.
Maisha yanayokuzinga yanapita. Lakini kitakachosimama ni neno la Mungu peke yake. Wewe simama kwenye neno la Mungu. Maisha yanayumba, weka vizuri. Watoto wanayumba, weka vizuri. Yuko mtuliza dhoruba, watarudi mmoja mmoja, halafu utamtukuza Mungu aliye juu, maana hajawahi kushindwa yeye. Hajawahi kushindwa. Bwana akusaidie.
Amen.
Unaweza ukakata tamaa kabisa ukasema, yaani mimi nimepata kizazi gani? Usitamke chochote mzazi. Endelea kuona Bwana umenipa na umeruhusu hii kozi. Wameharibika sawa, lakini upo wakati Bwana ukiwatengeneza watakuwa watu wengine. Watakuwa kizazi kingine. Wataihubiri injili sio ya kawaida. Watafanya kazi kwa madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Maana kama ningewang'ang'aniza wanifuate mimi, wangefanya kwa akili.
Amen.
Wangeanza kukwepa, lakini ukimwachia Bwana mwenyewe, yeye anaweza kufanya. Bwana atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo maisha yako, hebu kaa ukiamini. Kuna wakati wa kupepetwa imani. Sasa imani kupepetwa ni pamoja na unaweza ukawa na watoto, mitoto ikaharibika, ina kauli mbaya, haikuheshimu, haina adabu, lakini usitamke kulaani wala usimwazie chochote. Kama gotini, mwambie Bwana uliyenipa. Wapo wengine wanalala makaburini hawapati watoto, lakini Bwana umenipa, wawa ni wa kwako, tengeneza wawe kizazi cha Kristo, kizazi cha utakatifu, kizazi cha utimilifu, ili wakufananie wewe. Mahali pengine unakaa unawashauri, hata kama ulimshauri jana akabeza, akija tena unamwambia mwanangu, mwanangu. Unapokaa na watu usiwatukane.
Usiwe na kiburi kwa mtu yoyote. Hii dunia inapita, atalipuuza, lakini kuna wakati Roho Mtakatifu analitia muhuri lile neno.
Sema, sema Baba. Sema, sema. Amen.
Siku na saa utakuja kushangaa, unashangaa ulichokitarajia hakitokei, kikatokea kingine.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Mungu akupe neema ya kukaa vizuri, kung'ang'ana na Bwana.
Amen.
Yaani kwenye kupepetwa hakuwa na maana kwamba unaweza ukapepetwa tu, labda unafanya kazi ukafukuzwa kazi. Si unafanya mambo ya kufanya upepetwe kiimani ni mengi. Unaweza unaendelea na maisha, uchumi unadunda.
Amen. Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Halafu uchumi unapodunda umeokoka, mtu anakupa ajira hataki hata Jumapili uabudu. Na wewe kwa sababu hali ni mbaya unasema ngoja nitii. Bwana atusaidie. Endelea kumuita Bwana kwenye kifungo hicho.
Amen.
Bwana atatoa mlango tu. Bwana ataonyesha njia, maana yeye ni Mungu wa miungu.
Amen.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Atabomoa hicho kiambaza. Bwana atusaidie.
Amen.
Unashangaa kwenye familia ulionayo unakatazwa hata kwenda kanisani. Lakini ng'ang'ana na Bwana. Ukikaa peke yako mwambie Bwana, wewe umeumba roho ya kuabudu ndani yangu. Na huyu mwanadamu uliyenipa ili nisimkwaze asiende akose mbingu, mimi ninaomba sasa Bwana, ugomvi huu balozi hawezi kuamua, ugomvi huu mwenyekiti wa mtaa hawezi kuamua, ugomvi huu katibu sijui mtendaji wa kata hawezi kuamua.
Amen. Amen. Sema Baba. Amen. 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 Amen.
Bwana unaweza kuamua.
Amen.
Unakaa magoti, unamwambia Bwana, mimi sikubali niteseke, nisipikiwe, nile majani, sijui wakati mwingine nisipewe maji, lakini upo Bwana, maji yatakuwa yanatiririka.
Amen. Amen. Amen.
Upo wakati.
Amen.
Bwana akusaidie. Mungu anapoona misuli ya imani ya aina hiyo anatenda.
Amen. Yes.
Anatenda. Bwana akusaidie.
Amen.
Lakini usianze yani kama ni hivyo, mimi mwenyewe tu mchungaji ndo anasemaga nikaabudu, basi mimi nitakuwa siendi. Na yani nitakuwa naenda mara moja moja. Wewe mwenyewe unajipangia.
Sema Baba.
Bwana atusaidie.
Sema Baba.
Mwambie Mungu, umeniumbia moyo wa ibada. Na mimi ili nikupendeze lazima nikuabudu. Na mimi ili niwe na moyo safi lazima niwe na muda wa kutafakari. Lakini nipo mahali ambapo niko kwenye kozi yangu. Nipe uaminifu nivuke.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie. Usianze kujibizana naye kama ni mume wako.
Amen.
Unaanza kusema yani mimi nakwambia noa kisu, noa kisu kwanza wewe mwanaume gani ambaye hujali?
Sema Baba.
Mwambie Mungu niko mahali hapa.
Sema.
Neno lako linasema enyi wake watiini waume zenu. Mimi nitamtii kwa yaliyo mema, lakini sitaki nionyeshe kiburi. Najua Bwana unaweza. Bwana tusaidie.
Amen. Amen.
Unaingia kwenye maombi, unapika ugali, unaambia Mungu napika kwa sababu ni neno lako linasema nitii, lakini Bwana wewe ni Mungu unayeweza kunivusha kwenye mlima huu.
Sema Baba.
Kama ni mwaka mmoja nipe uvumilivu, kama ni miwili nipe uvumilivu, kama ni mitatu nipe uvumilivu na utakatifu, ili nikupendeze.
Amen. Amen.
Bwana akiangalia anatoboa mlango. Lakini ukianza kufurukuta ujitoe mwenyewe utoke. Bwana tusaidie. Petro hakujua Yesu anazungumza nini.
Amen. Amen.
Yeye anajua kabisa Yesu anachomwambia Petro atakana, kwa sababu Yesu alishawauliza kwamba na ninyi nani mnataka kuniacha? Wakasema tuende kwa nani Bwana? Kwako kuna neno la uzima. Sasa Petro anajaribu kufikiria yale yale, anaona kama Yesu bado anafikiria kumwacha. Kumbe anachokizungumzia ni habari ya kufika kwenye mateso Yesu, hakuna mwanafunzi atabaki. Bwana tusaidie.
Amen.
Na Yesu hakuficha, akasema jamani, saa inakuja ambayo shetani anataka kuwapepeta.
Amen.
Shetani anataka kuwapepeta.
Sema Baba.
Lakini mimi nawaombea imani yenu isitindike. Bwana tusaidie.
Amen.
Mimi nawaombea imani yenu isitindike.
Amen.
Yaani hata kama utakuwa mkono huwezi kuchukua maji, lakini ndani kuna bubujika Yesu ni Bwana.
Amen.
Alafu unaona uzuri wa Bwana.
Amen.
Hata kama imefika wakati unaona fahamu zinaondoka, lakini ndani kunaimba Yesu ni Mwokozi.
Amen.
Hakuna wa kufanana na yeye.
Amen.
Inawezekana unaona ndani hakuna hata kilo ya unga, lakini unaona Bwana anaombea mikate na pata.
Amen.
Ndani yako unaumba imani ya kuona.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Mungu anatenda kwa hilo. Wewe ni kiongozi.
Ameruhusu hayo, baadaye uwafundishe wengine. Bwana atusaidie. Hivi kwa mfano mimi nimeitwa tu mchungaji.
Amen.
Yaani baada ya kuitwa mimi nikaja kukuta vyote tambalale. Sijui nikidaya hapa, nikiomba tu maji makreti ya kutosha, sijui unga wa kutosha, michele ya kutosha, sijui vitu gani vya kutosha, manguo kabati zinaulizana, nyingine panya wanasema tukupunguzie. Afya iko sawa sawa. Lazima anaruhusu ingie kwenye chumba ili uwe na sababu. Ukishapata shida, mshirika anasema mpendwa, mtumaini Bwana. Mimi mwenzio nilipita hapo, Bwana alinivusha.
Amen.
Bwana atusaidie. Nilimvumilia Bwana, Bwana amenivusha kabisa. Ninasema hivi kwa ujasiri nikiona kabisa Bwana amenipitisha kwenye kozi 2024 nilikuwa darasani. Sasa hivi nina furaha. Bwana atusaidie.
Amen.
Nilikuwa darasani vya kutosha. Darasani vya kutosha. Bwana ameruhusu. Shetani anataka, alikuwa ananipepeta aone naenda wapi. Lakini Bwana amekuwa mwaminifu. Yaani kila ukigusa hiki unashangaa unalo. Ukigusa hiki unalo. Mpaka hata watoto wakafika wakasema, sasa wewe baba, rafiki yangu huyu baba inawezekana njia zake hazijakaa vizuri. Inawezekana hata wewe uliwaza, huyu tumuombee. Huyu mchungaji inawezekana kuna mahali amegusa. Sio sahihi. Nilikuwa napepetwa na Bwana. Bwana tusaidie. Sina hili na hili, miguu imevimba. Mimi mwenyewe nashangaa inatokea wapi hii? Ukienda huku unakutana na hichi. Lakini Bwana amekuwa mwema. Amefika wakati saa yangu ya nimeshamaliza mtihani.
Amen.
Ninatembea na Bwana. Nauona ushindi katika yote. Bwana tusaidie. Na mimi haijatokea kwenye kupepetwa, si imetokea tu mara moja. Mimi nimepepetwa pote pote. Bwana tusaidie. Mimi nimefika wakati hata kwa viongozi wangu kwenye vikao vya wachungaji unaenda, lakini jina lako huwezi kuliona kwa waliohudhuria wala wasiohudhuria kwa taarifa wala waliohudhuria kwa taarifa. Lakini sikuongea chochote. Hapa napita na huku napita, lakini sasa hivi wanapiga simu wenyewe. Sasa vipi kwenye kikao unakuja? Bwana tusaidie. Na ushahidi mkubwa, hii karatasi ya juzi hii hapa haina jina langu. Ya kikao kilichopita haina jina langu. Nikawapigia simu nikamwambia hivi kuna nini? Akasema sisi hatujui. Nikamwambia bwana nimevuka. Bwana atusaidie. Unahudhuria kikao na unaandika lakini jina lako unakuta halipo. Kama wewe ungejisikiaje? Si unasema nabadilisha dini? Sasa niache TAG niende wapi? Bwana atusaidie.
Amen.
Niende wapi?
Iyo.
Bwana ameniita. Naumwa miguu, unatoa taarifa, hakuna hata mchungaji anatangaziwa kwamba kuna mchungaji anaumwa. Hakuna. Bwana atusaidie. Naenda napeleka picha, nilikuwa naumwa hivi, ndo anasema pole baba, nimepona. Wakati huo naweza na kukimbia.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Kila ukienda huku unakutana na hili, ukienda huku unakutana na hili. Lakini nimemwona Bwana baada ya kung'ang'ana na Bwana Yesu. Sasa kama nisingekuwa hivyo nitakufundishaje wewe? Viongozi wakikaa vibaya na wewe usimame vibaya, kuna laana ukishindana na viongozi.
Sema baba.
Bwana atusaidie. Kuna laana, hawa ni baba zako wa kiroho.
Amen.
Wanashikwa hivyo ili tu wakutengeneze. Niko kwenye darasa. Na ninawapenda, nawaombea, na ninatamani hata kwa chaguzi huu ikiwezekana tena wapite.
Amen. Amen. Amen.
Maana Bwana amekusudia.
Amen. Amen.
Kama mtu mwingine unaweza ukawanena vibaya, ila mimi Bwana ameniponya. Nimevuka. Bwana atusaidie.
Amen.
Nimefika wakati nimeishi katika hali ngumu, lakini nimemwona Bwana akinivusha. Yesu alisema nitapepetwa, na kweli nimeona. Nimevuka sasa. Bwana atusaidie.
Amen.
Yaani nimeshangaa, mimi nilikuwa kuna wakati ukigongwa na nyuki unaweza kuvimba hata siku tatu. Lakini jana nimeng'atwa na nyuki usoni, ndio hivi unavyoniona, sina kitu. Yaani kila kitu Bwana ameshatengeneza.
Amen.
Nini? Bwana ameona uvumilivu wako.
Amen.
Kwa hiyo na wewe unatengenezwa uwe ushuhuda wa wengine.
Amen.
Na usitarajie unapokuwa na Mungu, yaani ukatarajia kuwa na mema tu. Kwenye ufahamu wako ufuta.
Bwana atusaidie.
Amen.
Kuna wengine wamemlinganisha Mungu kwamba ili aonekane na Mungu ni zile baraka anazopata za mikono. Bwana hayuko hivyo. Bwana anaweza kuamuru litenda dhambi likaa na hela zaidi, lakini wewe uliokoka unatengenezwa kwenye eneo hilo, unakaaje? Bwana atusaidie.
Amen.
Na anaweza akaruhusu uwe nazo, aone kwamba ukiwa nazo kuna kitu gani kinaumbika ndani yako.
Amen.
Unajenga kiburi au unajivuna, unaondoka kwenye kusudi.
Oh.
Mungu anaruhusu pande zote. Kikubwa sana, angalia mahusiano yako na Mungu yakoje.
Amen.
Asubuhi na jioni jikague, nikoje na Mungu wangu, na kama niko sahihi, waombee wanaokuuzi, waombee mema, usiwalaani.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Wewe ni kioo cha jamii. Jirani yako akikutukana amekukwaza, basi hata kupita hutaki kumsalimia. Bwana tusaidie. Hata ukimsalimia lakini ndani kuna uchungu. Yaani mwingine ndo na njia amebadilisha. Bwana tusaidie. Kama alikuwa na bomba la kuchota maji na bomba hapo wanahama. Bwana tusaidie. Wewe sio sawa na hao. Yaani wewe wanapokuuzi ndo kwanza waone unawakaribia.
Amen.
Maana lengo lako uwafundishe.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Lengo lako kubwa uwafundishe kwamba Mungu wetu anavumilia. Kama amevumilia sasa hivi tunaona kuna kipindi cha jua, na akiruhusu maji yatanyesha kwa wema na wabaya. Sasa ni tabia ya Mungu wetu. Bwana tusaidie.
Amen.
Na sisi bado tunajua kabisa Mungu hawezi kuruhusu jambo kama hajafurahia kuliruhusu. Tabia ya Mungu wetu.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen. Amen.
Andiko lake halipotei, anasema nasi tunalindwa na Mungu kwa njia ya Sasa unafikiria unapoanza kupata shida imani iliondoka?
Imani.
Bwana tusaidie.
Amen.
Mungu bado anataka kujivunia. Bwana tusaidie.
Amen.
Ni kama baba mwenye mtoto mwenye akili nzuri. Bwana tusaidie. Anaweza kutoka shuleni amekutana na changamoto ya mitihani, amejitahidi maswali na nini, na wakati mwingine hata amechapwa, lakini akirudi baba anakuambia, he, lete tuone masomo yako, ili mbona umekosa, ili mbona umekosa.
Amen.
Bado anasema na huku nako nitavumilia. Bwana atusaidie. Baadaye anakuja kuvuka.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, Mungu anaruhusu wewe upimwe kwa ajili ya kufaa kwa kazi yake. Wewe upimwe, kama sio ngano utadondoka. Bwana atusaidie.
Amen.
Wamama wapishi, makapi ya pumba za mpunga zikiwa kwenye mchele ukipepeta huwa zinabaki. Alafu sasa na mlivyopewa mbinu, baada ya kupepeta hauamini, unauroweka kwenye maji, ndio yatajiibua kabisa yakae juu, alafu unaingua na mkono unatupa. Bwana atusaidie. Na Mungu anatupima kama bado kuna tabia hazimwelekei Mungu, anaruhusu kugonga na nyundo kwa kwa kwa, unabonyea, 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 baadaye unakaa sawa. Anakuambia sasa nenda, ule mlango pale usingepita. Bwana tusaidie.
Amen.
Akiona maisha yako unaishi kwa kutumaini vitu unavyovipata sana, anaamua anagonga kwa kwa vile vitu vinaondoka, ili ukae umtegemee Mungu.
Sema, sema.
Bwana atusaidie. Ulikuwa na akili unajiita wewe ni machua kwenye maisha ya utafutaji, unashangaa kila ukifanya hayaendi. Bado anataka umwangalie Mungu. Baada ya hapo ni nini? Kwa hiyo wewe ni kiongozi wa watu wasiomjua Mungu. Usiwatangazie. Kwa mfano mwaka huu ukasema mwaka huu ni mbaya, sijui tunapona afu umeokoka, sitakuelewa. Bwana tusaidie.
Amen.
Waambie sasa huu ndio mwaka wa kumuona Bwana.
Amen.
Huu ndio mwaka wa kumuona.
Bwana.
Hii mingine yote Bwana alishajifunua, lakini huu mwaka ndio wa kumuona.
Bwana.
Hauna kitu, shamba limekataa, lakini ni mwaka wa kumuona.
Bwana.
Maana yeye ana njia zake, sio njia zetu. Kuwaelekeza watu, si uchumi umekaba. Wao wanasema huu ni mwaka wa kumuona.
Bwana.
Huu ni mwaka wa kumuona Bwana. Ile imani inaumba. Unashangaa mtu alikuwa anataka kuchoka kiimani, sasa mimi mambo sina endaje kiimani. Unashangaa unasema kwa kweli nikaze mwendo. Na akikaza mwendo unashangaa Mungu anatoa milango ya kumtunza.
Bwana tusaidie.
Amen.
Wewe ni mwalimu wa watu wengine. Sasa kama ukiongoka, nawaambia hivi, ukiongoka uwafundishe wengine. Bwana tusaidie. Anasema ukiongoka wewe uwafundishe ndugu zako. Bwana tusaidie.
Amen.
Kwa hiyo ndugu wa kwako kwanza ni hawa wa kanisani. Ukija baada ya kanisa unakuja hao wote waliokuzunguka, awe mlevi, awe mchawi, awe mtu aina gani, bado hawa ni watu ambao wanatakiwa wafike mbinguni.
Amen.
Usimnyanyapae kwa sababu ya njia zake. Usianze kumjadili kwa sababu unaona njia zake. Hata kama ukienda kulala jioni ukashangaa limekaa juu. Wewe sema Yesu ni Bwana.
Sema, sema Baba.
Yesu ni Bwana. Bwana atusaidie.
Amen.
Yesu una nguvu. Utashangaa siku moja anasema kwa kweli na mimi nimeamua niokoke. Wala usianze kumjaji. Unaanza kuishi naye kwa tahadhari. Wewe ni kiongozi wa watu wengine wamjue Yesu. Unamwambia asante Yesu kwa kumuokoa.
Amen.
Yote yaliyojificha wewe unayajua. Mimi najua jambo moja, alikuwa mwenye dhambi, ametubu.
Amen. Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Anaenda anaenda, unashangaa anakuja anamwambia kwa kweli wapendwa, mimi mwenzenu nilikuwa nimeokoka lakini matunguli nilikuwa sijaacha. Haya hapa. Bwana atusaidie.
Sema Baba.
Mnayapiga moto. Bwana atusaidie.
Amen.
Na kuna wengine hata kama hasemi, wewe acha tu, Roho Mtakatifu atakuja kushuka. Bado afungwi na mazingira, saa yake inakuja. Utakuja kushangaa yeye mwenyewe haujamsemea chochote. Anasema jamani, jamani, mwenzenu kumbe nilikuwa sijui.
Amen.
Bwana amenifungua macho. Bwana atusaidie.
Amen.
Wokovu unatakiwa kuingia nyumbani mwako. Bwana atusaidie.
Amen.
Unapaswa kuwasaidia walio karibu na wewe. Alafu lazima uwe mtu mwenye maono unayekubali shule ya Mungu. Bwana atusaidie.
Amen.
Uwe unakubali shule ya
Mungu.
Jamani, kuna shule hizi za kawaida secular, lakini shule ya Mungu lazima. Bwana atusaidie. Ipo. Sasa unapoandikishwa usiwe mtolo. Bwana atusaidie.
Amen.
Uwe mtu ambaye anakubali shule ya Mungu. Awe mtu ambaye anakubali kumwamini Mungu katika yote. Bwana atusaidie.
Amen.
Katika yote. Katika yote, yani kwenye shida, kwenye raha, bado unamwamini Yesu. Tunamuona Ayubu katika shida yake, amepitia ugonjwa na changamoto ngumu, lakini anasema ngozi yangu ijapogandamana na mifupa, mtetezi wangu yu
Hai.
Bwana atusaidie. Na wewe kuna mambo unaweza ukaona haendi vizuri, unasema hata kama itakuwaje, lakini Bwana upo. Uhai. Bwana atusaidie. Unavuka, halafu utakuja kushangaa Mungu anavusha. Mimi nimemuona Mungu hata kwa familia ya mama yangu, Mama Beti, dada yangu. Tunafika pale, tunakaa na baba, namwambia baba, Mungu atakupa afya, utapona. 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 Ukando wimbo, tukikaa pale naambia Mungu atakuponya. Na sisi tumepita mengi, lakini Bwana ametuvusha. Sasa hivi Bwana amemtendea.
Amen.
Bwana amemtendea.
Amen.
Maana yeye ni zaidi ya madaktari wa dunia. Yeye ni daktari bingwa. Akishasema hakosei. Daktari anaweza akakupasua akasahau mikasi ndani, lakini Mungu akishafanya operation yake inabakia pale pale. Na akiwa ndani yake, hata kama daktari anayekufanyia operation ni mwanafunzi, utashangaa anafanya kama mweledi. Maana upo mkono wa Mungu ndani yake.
Amen.
Maana upo uweza wa Mungu ndani yake.
Amen.
Shetani anaweza akakusudia, na naona kabisa kwamba huu mwaka, ule mwaka ulikuwa ni mwaka wa kupepetwa nyumba ya huyu mama, lakini Bwana amewafanya waongoke.
Amen.
Sasa wawafundishe wengine. Bwana atusaidie.
Amen. Amen.
Wameongoka. Sasa kumbuka kwamba baada ya hapo Mungu anatoa nafasi ya kuanza kupanua mipaka. Bwana atusaidie. Mtumishi wa Mungu, Mungu alikuwa anakutengeneza. Anaitengeneza familia yako. Yaani usiangalie watoto, usiangalie nani, angalia Bwana, hao watoto watafuata tu. Bwana bado atakutia moyo katika yote.
Amen.
Atakutia moyo, maana akili ya kawaida ilifika ukaona mimi naona tunaenda kwenye ujana, lakini Mungu anasema haiwezekani, huyu ni wa kwako mpaka nitakaposema ndio.
Bwana atusaidie. Na amerejea kwa uzima wake wa sahihi.
Amen.
Kwa hiyo nini Mungu anataka tutambue kwamba kuna shule anatupitisha. Unaweza ukawa unahubiri, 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 watu wakakuelewa, lakini inafika wakati sasa utaanza kuona hata usimame hakuna mtu anasimama. Bwana atusaidie. Yaani walikuwa wanakushangilia, lakini huyo huyo kitabu kile kile, ujumbe ule ule, utashangaa hauna nguvu.
Amen.
Anapima, je, kwa hili bado unavumilia kwenda mbele? Bwana atusaidie.
Amen.
Ulikuwa na mialiko mingi, unashangaa hata kitu hakuna. Bwana atusaidie. Hata ukifika kwenye foleni, hata wakusema ombea maji hamna. Bwana atusaidie. Lakini Bwana anataka aone katika hili unavumilia. Je, utakapokuwa kiongozi, watu watakapokuwa chini yako utawasaidiaje? Utakaje nao? Bwana atusaidie. Utakaje nao? Shirika anakuja ameachwa na mume wake anampiga, wanaachana. Utamwambia basi nenda kwa balozi. Unamwambia naomba tuombe kwanza. Bwana tusaidie. Unaomba, unamwambia sasa naomba. Hebu kwa sababu tumeomba, kamuombe msamaha wewe hata kama amekukosea. Bwana tusaidie.
Amen.
Mtu anaenda anaomba msamaha, akiomba yeye na kiburi chake anasema sasa hapa amekubali ujinga wangu. Kumbe huyu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu.
Amen.
Bidii imefanyika ya kutafuta amani. Bwana atusaidie. Maisha yanaendelea, baadaye anakuja na okoko na shangaa ndio yeye anamuhimiza, twende kanisani baba, twende mama kanisani. Bwana atusaidie.
Amen.
Nini? Kuna shule ya matengenezo ya mwamini.
Amen.
Kuna shule ya matengenezo. Kuna shule ya matengenezo. Rafiki uliyemtarajia jana, yani ukiumwa tu anakwambia kuna 5,000 hapa, hii hapa chukua. Utashangaa umeumwa unakohoa hata 100. Halafu na hatokei hata kuja kukuona. Bwana anataka angalie unavumilia kwa hiyo au unapendaga tu kuwa karibu na watu. Bwana atusaidie.
Amen.
Unapendaga mema.
Amen.
Anazuia mwenyewe. Bwana atusaidie. Huyo huyo aliyekwambia Mungu akubariki, unaweza ukashangaa hata Mungu akubariki, hata ufanye kizuri. Ukimpa tu anakiweka basi anaondoka. Bwana tusaidie. Lakini unajua kabisa shukrani zinarudi kwa Mungu aliye juu. Bwana tusaidie.
Amen.
Hebu ishi maisha ya kujua wewe ni kiongozi. Na yani nafurahia sana maneno ya Yesu kumwambia Petro. Kumwambia Petro kwamba wewe baada ya kuongoka utawasaidia na ndugu zako. Bwana tusaidie.
Amen.
Utawasaidia na ndugu zako. Alikuwa na maana kabisa. Anasema uwasaidie ndugu zako. Lakini Petro pamoja na hayo hakuelewa. Anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe mpaka gerezani. Sasa gerezani unakuja kuona kwamba kwa sababu wakati huo Petro alikuwa hajajaa Roho Mtakatifu, anaweza kuongea chochote. Sasa ni lazima utambue kushindana na mtu ambaye hajajaa Roho Mtakatifu ni kazi. Bwana atusaidie.
Amen.
Yeye alishafundishwa kidini kukariri maneno, anaweza kukujibu kwa sababu anaijua Biblia. Lakini Roho Mtakatifu ni issue nyingine. Roho Mtakatifu anamwadabisha mtu, halafu anampa unyenyekevu, anampa kuwa na staili za kujibu. Bwana tusaidie.
Amen.
Anatambua mamlaka iliyo juu yake kwamba yeye anahitaji kushuka hata kama yule mtu amemkosea, kama Daudi wakati wa Sauli. Bwana tusaidie. Daudi amejaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Sauli anawaza kumuua Daudi, anawaza kumbariki. Anafika wakati Daudi hasemi huyu muasi, anasema Masihi wa Bwana. Bwana atusaidie.
Amen.
Masihi.
Bwana.
Hivi unaweza kutamka mtu anakuinda akuue useme Masihi wa Bwana? Eh? Kibinadamu ni rahisi kweli? Ni rahisi kweli? Lakini jamaa anasema Masihi wa Bwana. Maana anajua ile nafasi hajawekwa na mtu. Bwana atusaidie. Roho Mtakatifu anampa Daudi unyenyekevu. Anafika wakati anakutana naye, yani mahali ambapo angeweza kumfanyia kitu cha ajabu angemuua pale pale, lakini anakata pindo la nguo kwa ushahidi. Sasa kile kisu angepiga shingoni, angebaki.
Lakini sasa anasema hiyo sio nafasi yangu. Na wewe kuna vitu hata kama vimekuumiza usipeleke kisu. Mwachie Roho Mtakatifu, ndio tafsiri yangu.
Amen.
Mwachie Roho Mtakatifu. Jirani yako amekujibu vibaya, haeleweki, wewe eleweka tu. Bwana atusaidie. Yeye haeleweki, ila wewe ni wa kueleweka. Si kijana amebadilika, mtoto au mke wako, wewe amekuwa haeleweki, wewe eleweka. Bwana atusaidie. Weka rohoni ili ueleweke, maana utawaelekeza wengine, ndugu zako utawasaidia. Lakini je, kwa mfano mimi hapa nina mama mchungaji. Mama mchungaji amekuwa haeleweki na mimi sieleweki, ndugu zetu wanakaaje? Mara kidogo namuita kaka yake, njoo usikie madudu anayofanya dada yako. Na yeye anapigia kaka yangu, njoo usikie anayofanya mdogo wenu. Bwana tusaidie. Hawa jamaa tukiwaambia Yesu anaokoa
Hapana.
watakuelewa eh?
Hapana.
Si kuna watu wa aina hiyo, yani kidogo tu yeye simu kwa mama. Ameolewa lakini bado yuko kwa mama. Mama ni mume wangu, yani mume wangu mwenzenu, mume wangu ndio mume wako. Sasa na kwani unamwambia huyo anamuhusu? Bwana tusaidie.
Amen.
Si umeyakoroga mwenyewe uyanywe? Baki naye mauji ya moto wewe si ulikoroga. Bwana tusaidie.
Amen.
Wewe ni kielelezo. Mama ili akuelewe. Inafika wakati hata ukisema Yesu anaokoa mama hakuelewi. Huyu huyu jana ndo alikuwa ananiambia sijui alimnyima hela ya mboga. Ihe, hivi kweli mbinguni wataenda? Shida zako wewe usiseme kwa mama. Wewe sema kwa Mungu aliye juu.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Wewe ambaye bado unadeka, yani kidogo tu kwa mama, kidogo tu kwa baba, kidogo tu kwa shangazi. Kuwa mtu mzima kiroho.
Amen.
Utawafanya ndugu zako wasiokoke. Bwana atusaidie. Hata mkikaa vizuri mkaanza kutembea mmeshikana vidole, wanasema hao mchana tu, lakini usiku wanalo.
Amen.
Bwana tusaidie.
Sema baba.
Yaani wewe usione vile, ule ni unafiki tu. Juzi tu alinipigia simu anasema, yaani mume wake amempiga mangumi. Si unaona hata kale ka alama amedundwa ngumi, alafu anasema Yesu anaokoa, Yesu anaokoa.
Sema baba. Sema baba.
Bwana tusaidie. Kaa naye, ukishaolewa umekuwa mtu mzima.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Umeruhusu kuingia kabatini kwako mwenyewe, ambako huko kabati yako unafunga na kufua uli unakuwa nazo mwenyewe.
Mm.
Ukitoka unafunga, ukinani unafunga. Ndio maana hata kama utakuwa unampenda mama, huwezi kumpa ufunguo wa chumba unacholala.
Sema, sema baba. Amen.
Bwana tusaidie. Sasa kuna vitu imefika wakati tumewaharibu ndugu zetu.
Mm.
Yaani usione mimi mwenzenu mpendwa amenisema hivi, unamwambia yaani kanisani kwenu yaani amenisema hivi, eti kweli hivi kweli tumeokoka kweli ni hivyo?
Sema, sema baba.
Mtu anasema baadaye, hata mkisema mmekaa vizuri, anasema wale wanaosemana vibaya. Bwana tusaidie. Wewe ni kielelezo.
Amen.
Shetani anataka kukupepeta kwa jambo hilo.
Amen.
Wewe tulia nalo, mwambie mwenye kazi asimame.
Amen.
Mwamuzi mkuu atake amani. Wanafunzi wanaona chombo kinayumba, upepo umekuwa sio mzuri, yaani chombo kinayumba, mawimbi. Jamaa walijaribu wajitahidi, wakaona tumwamshe mwenyewe,
Fire ngumu.
tumwamshe mwenyewe, maana hii hali imekuwa nzito. Wakamwambia bwana mkubwa, tunaangamia. Yesu anasimama, anatuliza upepo. Na wewe kuna upepo unapita, mwambie Yesu atulize, usitulize mwenyewe.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Atulize mwenyewe. Yaani kuna vitu utakaa navyo mpaka Yesu atakukuta. Bwana atusaidie.
Amen.
Sio tu kidogo. Mjomba, yani mwenzako huku nalala na njaa, hanipi ugali. Yaani Bwana atusaidie. Siku akikupa unampigia mjomba, amenipa ugali.
Baba.
Unampigia eh? Mwenzenu, yani hapa nakula ugali wa chumvi. Siku akileta nyama utasema nimekula ugali wa nyama leo, namshukuru. Bwana tusaidie.
Sema, sema baba.
Wewe ni Mkristo, simama na Mungu vizuri.
Sema, sema.
Yapo magumu yatakupata ili Bwana ajitukuze.
Amen.
Yako mambo utatakiwa uyameze ya moto, Lakini Bwana ajitukuze.
Amen.
Iko vitu ndani ya familia yako au ndoa yako vitatokea kuyumbisha jahazi ulilonalo, lakini unajua Bwana wewe unatuliza dhoruba, wewe ni mtuliza dhoruba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama tukamwadhimishe Mungu aliye juu. Wewe ni barua, wewe ni mtu ambaye Mungu anatamani aone ukamilifu wako katika kupepetwa. Katika kupepetwa, ndugu zako watamjua Mungu kwa kuvumilia. Bwana atusaidie kwa kuvumilia, kwa kuvumilia wapendwa. Bwana atusaidie. Ndio maana mimi nikasema hivi, nitoke TAG niende wapi? Yaani nianze kuandika sijui international, sijui nini. International nisaidie nini? Bwana atusaidie.
Amen.
Mimi najua jambo moja, nalikuwa mwenye dhambi, Yesu ameniokoa. Halafu najua nawindwa. Kuwindwa kwangu siwindwi, aliwezi kuja jini lililovaa mapembe, nitalifahamu, lakini anaweza kutumia sura nyororo kwa ajili ya kupepeta maisha yangu. Lakini bado naendelea kung'ang'ana na Bwana, bado naendelea kushikamana. Linaweza likaja gonjwa nikabaki peke yangu, lakini siko peke yangu, niko pamoja na Bwana. Maana yeye anasema mimi nitakuwa, tazama mimi nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa, ameahidi. Yaani yeye atakuwa pamoja nami mpaka ukamilifu wa dahari. Hosana Mungu wetu. Yuko Mungu anayejibu, yuko Mungu anayesikia, yuko Mungu anayetenda.
Andaa moyo wako tunapotumikia kumwadhimisha Mungu.
Inawezekana kabla hatujafika kokote kwenye kuomba kwa ajili ya neno hili, kuna mtu anasema mimi nataka kumpa Yesu maisha. Naomba uje mbele tuombe na wewe uokoke. Unayesema mimi niko tayari kuokoka, niko tayari kuacha njia mbaya niungane na watakatifu, niko tayari kuyakabidhi maisha yangu niwe mtoto wa Mungu aliye hai. Tabia nilizoziishi hazimpendezi Mungu, sasa natoka.
Baba Yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, twaungana na maserafi makerubi twakuabudu.
Nataka nikae magotini pa Bwana. Yuko Mungu anayesikia, yuko Mungu anayetenda. Robo saka rekete ya basaya. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, twaungana na maserafi makerubi kukuabudu.
Oh, Baba Yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, twaungana na maserafi makerubi
Roboto isherebototorobosika. Wewe ni Mungu peke yako. Mbinguni unasitisha kila kitu kwa mwenye dhambi anapotubu. Nami ninakuheshimu, nashuka kwako, maana wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye enzi, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mtakatifu.
Baba
Sina mwingine wa kumwabudu zaidi yako.
Baba Yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, twaungana na maserafi makerubi twakuabudu.
Roho Mtakatifu unatenda kwa wakati. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, twaungana na maserafi makerubi kukuabudu.
Baba oh, Baba yeah. Osema Baba, Baba, oh, yeah, oh,
Rosokorekekea basaka. Wewe ni Mungu mwenye enzi, heshima ni yako, mamlaka ni yako, Roho wako.
Mbele za Mungu ni heshima. Unapokwenda kutubu, unarudisha unyenyekevu kwa Mungu aliye hai. Naomba maiki moja kwa ajili ya hawa watu wasikike kwenye ukiri wao. Biblia inasema, kwani ukinikiri kwa kinywa na kuamini moyoni ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka, hakika mtaokoka. Naomba sasa muamini kutoka ndani ya kwamba Yesu Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zako na kisha amefufuka kwa ajili ya kukuandalia maisha mapya ya baadaye. Unapokwenda kuokoka ni hali ya kugeuka ule utu wa ndani, zile tabia, mienendo, maneno na hata kila jambo ulilolifanya lililo kinyume, ni kuliachana nalo na kuambatana na kusudi la Mungu la kweli ambalo ndani yake lina tunda la Roho ambalo Bwana atakupa sasa kwa wakati na majira ambayo anakusudia uweze kuyaishi hayo maisha. Kama ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa, mavamizi, mateso, amini kutoka moyoni kwamba Yesu Kristo anaingia ndani yako, anakwenda kukomesha kila hali iliyo ndani yako, anakwenda kubadilisha system ya maisha yako na historia yako inabadilika. Naomba sasa nifuatishe sala hii. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Mchana huu wa leo natubu dhambi zangu zote nilizotenda.
Natubu dhambi zangu zote nilizotenda.
Nimeamini na kulisikia neno lako.
Nimeamini na kulisikia neno lako.
Baba, ninakuja kwako kama mwana mpotevu.
Baba, nakuja kwako kama mwana mpotevu.
Naomba Yesu Kristo,
Naomba Mungu Baba,
naomba Yesu Kristo
naomba Yesu Kristo ulionifia kwa ajili ya dhambi zangu, ingia ndani yangu sasa, na ufungua moyo wangu, naomba uingie, niondolee maisha ya zamani, dhambi na mavamizi na uharibifu uliotesa maisha yangu.
uliyenifia kwa ajili ya dhambi zangu, ingia ndani yangu sasa na ufungua moyo wangu, naomba uingie, niondolee maisha ya dhamani, dhambi na mavamizi na uharibifu uliotesa maisha yangu. Kuanzia leo na kukimbilia wewe na kupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo kimbilia wewe na kupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kitabu cha uzima.
Nami ninakubali leo kukupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa akili zangu zote na kwa moyo wangu wote, na kukaribisha.
Nami nakubali leo kukupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa akili zangu zote na moyo wangu wote, na kupandisha, nigeuze, nibadilishe, nijaze Roho yako Mtakatifu.
Nigeuze, nibadilishe, nijaze Roho wako Mtakatifu. Kuanzia leo niishi na wewe, niishi pendoni mwako, nuru yako iniangazie, neema yako imiminue ndani yangu.
Kuanzia leo niishi na wewe, niishi pembeni mwako, nuru yako iniangazie, neema yako imiminue ndani yangu.
Kuanzia sasa nimeokoka na kupokea na kuamini na kutumaini ya kuwa wewe ndiwe Bwana wa mabwana.
Kuanzia sasa nimeokoka na kupokea na kuamini na kutumaini na kuwa wewe ndiwe Bwana wa mabwana.
Asante Yesu kwa kufufuka kwako, maana mimi ninapona.
Asante Yesu kwa kufufuka kwako, maana wewe unapona.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Naomba unifanye kuwa mtoto wako, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yangu, nikuadhimishe moyoni, nikuadhimishe moyoni mwangu.
Naomba unifanye kuwa mtoto wako, jaze nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yangu, nikuadhimishe moyoni mwangu, nikuadhimishe moyoni mwangu.
Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Katika jina la Yesu nakuomba na kuamini. Amen.
Naomba wazee wa kanisa msogee hapa tuombe kwa ajili yao, neema na kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu, wewe ni Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, wewe ambaye ulifanya uumbaji kwenye siku ile ya mwisho ya kuumba vyote, ulisema inapendeza. Baba, ninakurudishia dada huyu mikononi mwako, nakurudishia dada huyu mikononi mwako kama udongo mbele zako, nawe ukiwa mfinyanzi. Sante kwa kuyabadilisha maisha yake sasa. Kuanzia sasa na kwenda kuachilia uwepo wako ndani yake, kaachilie uwepo wako ndani yake, kaachilie uwepo wako ndani yake, kaachilie nguvu zako ndani yake, kaachilie uwezo wako ndani yake, Moto ukashuke, moto ukashuke, moto ukashuke, moto ukashuke. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ukafungue kila kilichofungwa, ukafungue kila kilichofungwa, ukafungue kila kilichofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakemea, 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 nakemea ile nguvu iliyo ndani yako, ile nguvu iliyo ndani yako na ing'oa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia sasa roho ya mateso, achia sasa roho ya mateso, vifungo vilivyokamata maisha yako, roho chafu kutoka kuzimu na ziseta kwa mamlaka ya jina la Yesu niliyopewa. Natamka uweza wako na nguvu zako, natamka neema yako ya pekee, natamka uweza wako wa kimungu, natamka mamlaka yako ya kimungu ikaumbike ndani yake, ikaumbike ndani yake, ikaumbike ndani yake, ikaumbike ndani yake. Akataliobosia rikatarabosika, roho ya ibada, roho ya ibada, roho ya ibada, umba yekoteliabasaka katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Zile nguvu za mavamizi, zile nguvu za malipizi zinazoyatesa maisha yake, ninang'oa kila roho ya adui, ninang'oa kila roho iliyotaraji kuharibu maisha yake, roho iliyotaraji kuharibu hatima yake ikashindwa kwa jina la Yesu. Baba, ninatamka neema yako. Baba, ninatamka uwezo wa Roho Mtakatifu, ninatamka nguvu, nafunga roho zote za mila na ukoo, nafunga hila zote za adui za maambukizi, roho chafu za kurithi tunaziteketeza kwa moto, zisifanikiwe juu ya maisha yake. Namfungulia neema ya baraka, namfungulia neema ya kufunguliwa sasa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ukampe kibali, ukampe kibali, ukampe kibali cha kupenya, cha kupenya na kuishi maisha matakatifu. Damu ya Yesu ikasimame na komesha kila kazi, na komesha kila mipango iliyokusudia kuyaharibu maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe makata unayekatiza ndoto zake, ewe makata unayetaraji kukatiza hatima yake, usifanikiwe kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu pekee inayonena mema ikawafungue na kuacha huru. Baba, ninalibariki jina lako na kulitukuza, maana wewe peke yako umetenda, wewe peke yako unaokoa na kuponya. Utukufu tunarudisha kwako, enzi tunarudisha kwako. Baba, unastahili sifa, maana uwepo wako utatembea pamoja na hao, nguvu zako zitashuka na kuwahudumia, kusudi lako litatembea. Mfalme, anza nao Bwana na ukamalize nao. Utukufu na heshima na kurudishia Mungu wangu, maana wewe unaweza na unatosha. Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu ambao utakuwa pamoja nao. Nalisogeza kanisa kwa ujumla. Wewe Mungu umewaita watu hawa ili Baba wakutumikie. Mungu wa kweli, wapo Bwana watoto wako, kuna maeneo wanapitia, nani wa kuwavusha? Ni wewe Mungu. Natamka neema juu ya maisha yao, natamka neema juu ya maisha yao, natamka neema juu ya maisha yao. Hata wakiwaelekeza watu hawapati msaada, hata wakielekeza kwa mwanadamu yeyote hawapati msaada, lakini Bwana msaada wako unatoka kwako. Naomba uwe kila kitu katika maisha yao, naomba uwe jibu la maswali yao, naomba uwe tumaini wanapokosa tumaini. Bwana uwatokee kwa upya, wape vyanzo vipya vya imani na kusogea mbele. Baba, ukawape neema ya kustawi, ukaondoe roho ya kutindika kwa mamlaka ya jina la Yesu ulionipa. Umesema mwenyewe Mungu mtakatifu ya kwamba yote tutakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na tutakayofungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa Bwana. Nami nawafungulia neema watoto wako hawa wote, washirika wote wa kanisa hili, waliofika na wasiofika. Bwana ukawape neema, Bwana ukawabariki, Bwana ukawape uponyaji, Bwana ukawape afya, Bwana ukawape ushindi, hata familia zao Bwana ukawategemeze, Bwana ukawainue, Bwana ukawape neema ya kuvuka maeneo magumu, maana wewe umeruhusu shule hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Baba, ninalitukuza jina lako. Asante kwa sababu umetuvusha, asante kwa sababu umetutetea, asante kwa sababu umetupigania. Mkono wako wenye nguvu umekuwa pamoja nasi. Asante kwa washirika wote, asante kwa mashemasi, asante Bwana kwa wazee wa kanisa. Mungu, kwa sababu umetupa moyo wa kuishi kwa pamoja, kwa umoja. Asante kwa viongozi wa idara. Roho Bwana, endelea kutembea na kuwasimame pamoja nasi. Baba, tunajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari. Watazame watoto wako, wainue Bwana. Wapo maeneo Mungu hawawezi bila wewe. Yapo maeneo Bwana shetani anaandaa mtego wa kuwapepeta, lakini Bwana mwenye nguvu ukawape kuongoka, ukawape kuongoka. Mahali palipoandaliwa aibu, Bwana ukawavike furaha.